Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Wamiliki wa hoteli na kumbi za starehe jijini Dar es Salaam wametakiwa kulipa kipaumbele swala la usalama kwanza ili kuleta sifa na imani ya kutosha kwa wateja wanaofika katika hoteli zao kupata huduma mbalimbali za chakula na malazi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke, Kamanda David Misime, wakati akizindua moja ya hoteli katika wilaya ya Temeke, ambapo ametaja usalama kama sifa ya kwanza ya utoaji wa huduma yoyote ulimwenguni.
Hakuna mwekezaji yoyote yule anayependa kwenda kuwekeza mahali pana udokozi au uhalifu. Hakuna. Sasa tulinde hoteli yetu kusiwe na udokozi. Tukiona basi yule ambaye anataka kupanga kuja kumuibia mteja mwingine chumba kingine, tutoe taarifa ili tuweze kumshughulikia. Temeke tuendelee kuimarisha ulinzi. Temeke ikiwa salama, wawekezaji watawekeza zaidi, ndugu zetu sisi wenyewe tutapata ajira, tutapata faida.
Tuendelee na Kurasa. Upatikanaji wa mkaa jijini Dar es Salaam umekuwa wa kusuasua kutokana na hali ngumu ya uingizwaji wa mkaa kutoka sehemu mbalimbali nje ya Dar es Salaam, swala ambalo linawaathiri pia wafanyabiashara wa bidhaa hiyo. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara wa mkaa wamebainisha kuwa uhadimu huo umetokana na msimu wa mvua ambao umefanya swala zima la kusafirisha bidhaa hiyo kuwa ngumu wakati wa kuingizwa jijini Dar es Salaam.
Mkaa hivi sasa kidogo imepanda kutokana na hali iliyopita hapo katikati ya masika, kutokana na utoaji usafiri shamba kule magari haingii sana polini kutokana na mvua, kidogo bei imepanda.
Na hiyo imeleta athari gani labda kwa watumiaji na nyinyi wafanyabiashara?
Kwa watumiaji kidogo tumepoteza wateja. Unaona? Na sisi wafanya biashara sasa hivi tupata tabu sana kupata mkaa kutokana na hii hali ya mvua iliyopita hapa hii. Sema leo tunashukuru kidogo, alhamdulillah, naona hivyo gunia hapa tumezipata hapa, lakini siku mbili tatu hapa kupo kukavu kabisa.
Hiyo iliwaletea athari gani nyinyi wafanyabiashara?
Eh bwana, hadi misingi yetu kidogo imepungua kidogo kutokana tunakula misingi, sababu tukikosa mali tunabidi tule misingi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wanafanya shughuli zao katika eneo la Sinza A jijini Dar es Salaam wameeleza kukerwa na hali ya wao kuhusishwa kuwa chanzo cha maji machafu yanayotiririka na kuleta sura mbaya na hali mbaya ya kiafya katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa tatizo hilo linasababishwa na chemba zilizofumuka katika eneo hilo ambalo limekuwa tatizo sugu kupita katika biashara zao, jambo ambalo linapelekea wao kupata tuhuma zisizowahusu.
Kuna watu waliona kama sisi ndio wenye tatizo hilo, kumbe sisi sio wenye tatizo hilo. Sisi kama MEDA ni kwanza ni watu wa mazingira na tunajitahidi sana kufuatilia mazingira yawe kwenye hali ya usafi. Na vile vile huwa tunazibua mifereji ya maji machafu kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Na vile vile tunapenda kumpongeza mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa kwa kufuatilia jambo hili, analifahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tatizo ni kwamba ni bomba la DSSD ni dogo. Kwa hiyo ina maana ile bomba ambalo linatoka mitaa huku juu kwa Filatino limezidiwa maji.
Ndio, hili jambo nafahamu fika, kwa sababu hili bomba la maji likuwa limewekwa kule kwa kufuata watu walikuwa wachache. Sasa hivi watu wameongezeka, lile bomba limezidiwa maji, ndio maana yametoka hapa. Sasa wamesema Meda, lakini mkiangalia nyie yalikotoka haya maji machafu sio hapa Meda, yametoka kule. Hata mwenye balozi anajua, mwenyekiti wa mtaa anajua kwamba haya maji hayatoki hapa. Sasa ndio maana wananchi wa sehemu hii na wazee wa sehemu hii tumeshituka.
Na kwa hayo tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.